Hapa studio, nami nikiwa na gazeti la Mwananchi, nikiwa na gazeti la Tanzania Daima, nikiwa na gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Jamhuri, gazeti la Jambo Leo pamoja na gazeti la Habari Leo. Nami nitaenda kukujuza habari za kitaifa, burudani na michezo za siku hii ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2015, siku ya Jumanne. Na nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa kabisa ambayo imetanda katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi inasema matajiri watano kuibeba UKAWA. Mbowe asema ni watu wenye uwezo kiuchumi wanaoweza kusaidia chama hicho kwa siku zilizobaki kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba 25. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Lakini kuna habari picha inaonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa Bukoba mjini katika viwanja vya Gymkhana jana. Habari nyingine inasema Dr. Magufuli Lowassa waja na ahadi za ranchi gesi. Habari ukurasa wa 2 na ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa 3 kuna habari inasema ushindi jukwani ni 30% tu. Ni maneno ya CCM kuwa ushindi jukwani ni 30% tu. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema Chauma waahidi viwanda kila kona, habari ukurasa wa 16. Nami nikiiwekea katika kurasa zake za ndani gazeti la Mwananchi, nikianza na ule ukurasa wa 2, Dr. Magufuli anasema waziri aligawa ovyo ranchi, ni habari kutoka ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 3, CCM anasema ushindi jukwani 30% tu, lakini ZEC yaonywa kuhusu uchaguzi. Ni habari hizo kutoka ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuibeba Chadema, ni kusomea tu kwa ufupi. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema chama chake kina watu watano wenye uwezo wa kiuchumi wanaoweza kukisaidia chama hicho kuendesha shughuli zake za kampeni, ikiwa ni siku 32 kabla ya wananchi kupiga kura Oktoba 25. Lakini mwenyekiti huyo wa Chadema amesema watu hao hawataki kutangazwa majina yao kutokana na kuhofia kufuatiliwa na vyombo vya dola, akisema kitendo hicho ni cha kushangaza kwa nchi huru kama Tanzania. Chadema ambayo inashirikiana na NLD, CUF na NCCR Mageuzi chini ya mwamvuli wa Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA iliandaa harambee hiyo juzi kwenye ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya kutafuta fedha za kuchangia shughuli zao za kampeni zinazoendelea kote nchini. Ni habari kutoka ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Lakini habari nyingine nasema kilichobaki kuwasili ni karatasi za kura tu, ni maneno ya NEC. Kilichobaki kuwasili ni karatasi za kura tu. Ukurasa wa 5, Lowassa kupitia upya mikataba ya gesi. Lakini ukurasa wa 6, mahakama ya mwachia Hasano akamatwa tena. Ulemavu watoto wachanga kutafutiwa ufumbuzi. 6 wapoteza maisha katika ajali Mkuranga. Nami nikusomee kwa ufupi. Watu 6 wamefariki dunia na wengine 4 kujeruhiwa baada ya basi mali ya kampuni ya Ibra Line waliokuwa wakisafiri kugongana uso kwa uso na gari dogo aina ya Nissan katika barabara kuu ya Dar es Salaam Kilwa. Ajali hiyo ilitokea juzi jioni katika kijiji cha Njopeka, tarafa ya Mkamba, wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Magari yaliyohusika katika ajali hiyo ni basi aina ya Yutong lililokuwa linatokea Dar es Salaam kwenda Masasi na Nissan Carava lililokuwa likitokea Jaribu mpakani kwenda Dar es Salaam. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Jafar Mohamed alisema ilisababishwa na mwendo kasi wa basi na pia dereva wake alikuwa anayapita magari mengine bila tahadhari. Ni habari kutoka ukurasa wa 6. Lakini ukurasa wa 7, Mwananchi yapongezwa tena kwa uandishi mahiri. Lakini habari nyingine ambayo imevuma sana muda mfupi nasema Mbasha huru, mkewe Flora ampongeza. Mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Emmanuel Mbasha jana aliangua kilio baada ya kuachiwa huru na mahakama ya wilaya ya Ilala, huku mke wake Flora akimpongeza na kusema yuko tayari kurudiana naye. Nampongeza kwa jitihada zote alizofanya hadi kushinda kesi hiyo, ni maneno ya Mbasha. Mbasha alikuwa akikabiliwa na mashtaka mawili ya kumbaka mdogo wa mke wake mwenye umri wa miaka 17 huku akijua kufanya hivyo ni kinyume cha sheria. Kesi hiyo namba 186 ya mwaka 2014 imeendeshwa kwa mwaka mmoja na miezi miwili na kwa mara ya kwanza alifikishwa mahakamani hapo Juni 17 2014. Kusoma kwa undani kabisa pata gazeti la Mwananchi na ukurasa wa 7. Nami nikihitimisha gazeti la Mwananchi na kuliweka kando, nigeukia sasa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambalo habari kubwa kabisa hapa inasema CCM kwenda likizo ya lazima. Mbowe asema haitanusurika mwaka huu, harambee UKAWA ya kusanya milioni 80, habari ukurasa wa 4. Lakini Mbasha aachiwa huru kesi ya ubakaji, habari ukurasa wa 23. Na hapa kuna habari picha inaonyesha mgombea urais kupitia UKAWA kwa tiketi ya Chadema Edward Lowassa akiwahutubia wananchi wa Mtwara katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Mashujaa jana. Lowassa anasema nitafumua mikataba ya gesi, habari ukurasa wa 3 gazeti la Tanzania Daima. Lakini kurasa zake za ndani gazeti la Tanzania Daima, Magufuli anasema nitaunda serikali ya waadilifu, wanahabari watafutiwa kinga uchaguzi mkuu. Ukurasa wa 3, ajali ya basi ya ua 6 Mkuranga, Lowassa anasema nitafumua mikataba. Ukurasa wa 4, CCM kwenda likizo. Nikusome kwa ufupi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewataka Watanzania kukipeleka likizo ya lazima Chama cha Mapinduzi CCM na kuwaingiza madarakani viongozi kutoka vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Mbowe alitoa kauli hiyo juzi usiku katika hafla ya harambee ya kuchangisha fedha za kugharimia kampeni za uchaguzi mkuu ulioandaliwa na UKAWA na kupewa jina la Changia Mabadiliko. Katika hafla hiyo zaidi ya shilingi milioni 80 zilipatikana, ambapo fedha taslim zilikuwa milioni 9.5, waliochangia kwa njia ya mtandao shilingi milioni 20, dola za Marekani 500 na ahadi shilingi milioni 67. Ni habari kutoka ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Daima. Lakini ukurasa wa 5, RPC Mbeya anafanya kazi ya uenezi CCM, Duni afichua ulaghai wa CCM. Lakini nikihitimisha ukurasa wa 6, mabomu ya wakimbiza wagonjwa hospitali, UN ya vionya vyama vya siasa, CCM wampiga mgombea ubunge Chadema. Ni habari hizo kutoka gazeti la Tanzania Daima kurasa zake za ndani. Nikiweka kando gazeti la Tanzania Daima, kuna gazeti la Uhuru hapa, ukweli daima, na habari yake kubwa hapa inasema mmetisha. Magufuli ashitushwa na umati wa Bukoba mjini, awasuta Sumaye Lowassa kwa ahadi za utapeli. Tibaijuka apige magoti jukwani akiomba lami. Kagasheki amlipua tena Amani, ataka hatua zaidi. Ni habari kutoka ukurasa wa 4.